Viongozi wa vijana wanashinikiza kuchaguliwa kwa angalau vijana wawili miongoni mwa makamishna wapya wanaotarajiwa katika Tume Huru ya Uchaguzi wa Uratibu wa Mipaka IEBC.
Wito huo unajiri siku moja tu kabla ya tarehe ya zoezi ambalo limeshuhudia vijana wasiopungua 219 wakionyesha nia na azma ya kuchukua nafasi za makamishna katika tume hiyo.
Fredrick Parsayo na tasnifu ya taarifa hiyo.
I, Bethwel Sugut.
Mwezi mmoja tu baada ya wanachama walioteuliwa wa jopo la uteuzi wa tume mipaka IEBC kula kiapo, baadhi ya vijana wa Kenya wanashawishi angalau vijana wawili wateuliwe kuhudumu kama makamishna katika tume mpya ya IEBC.
We demand that the selection panel ensures at least two Kenyans who are of the age group of youth are appointed as IEBC commissioners.
219 applications have been made by young people.
Viva!
And we have 10 more pending applications that are yet to be submitted by close of day today at 5 p.m.
Wakiongozwa na Alex Matere ambaye pia ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa Youth Bridge, hao vijana wametishia kuchukua mkondo wa kisheria na mbinu nyinginezo ambazo ni pamoja na kuandamana ikiwa vijana wawili kati ya 219 waliotuma maombi kwa nafasi hiyo hawatachaguliwa kuwa makamishna.
We have legal options. We can actually petition first. We can actually still go to court and petition also the constitution of IEBC. If we do not feel that it's as representative as it's supposed to be, then we have legal channels that we are willing seeking to pursue if the demands and the requests that we have forwarded to the panel are not adhered to.
Kuhusu usajili wa vijana kama wapiga kura kwa wingi, kikundi cha raia kujisajili kama wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Even this is part of what we are actually doing to sensitize. But you must also be cognizant to the reality that sensitization is also a function of the IEBC. That a young person must be part of those commissioners.
Here is not a matter of ask. It is a demand to follow the law and to follow the constitution for the representation of the majority. People cannot continue to be invisible.
Makataa ya maombi ya nafasi zilizotangazwa yatakamilika leo kabla ya kuorodheshwa na kuteuliwa. Parsayo Frederick, Dira ya Magwiji.